Siku 5 upati choo.
Afu nakuwa nakosa hamu ya kula. Nisipopata choo, tumbo linakuwa muda wote limejaa. Sili.
Kwa hiyo upati choo, upati hamu ya kula. Hiyo hali ilikuwa inaenda kwa muda gani?
Kuna midawa fulani hivi inaendaga hospitali wakaniambia niwe na meza. Nilikuwa nikimeza ndo napata choo.
Bila kutumia dawa upati choo.
Kuna wakati wengine walikuwa wananishauri nile mapapai mapapai, matunda matunda mengi. Sasa muda mwingine unakuta hela ya kununua matunda huna. Unakula labda leo, kesho, kesho kutwa. Ila nikila matunda napata mara moja labda.
Yaani kwa hiyo kila matunda unapata choo mara moja.
Napata mara moja lakini inakuwa ngumu.
Choo kinakuwa kigumu sana. Kwa hiyo vitu vingapi hasa vilikuwa vinakutatiza? Tumepata viwili, choo unaweza ukakata wiki, hamu ya kula ukawa huli.
Hiyo hamu ya kula unakuta tumbo lilikuwa linakuwa limejaa afu nanenepa. Sababu huendi chooni. Mpaka ikafikia sehemu sasa nilikuwa sili, nakula mara moja na
Kingine kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua?
hamna kingine cha kunisumbua zaidi ya choo tu.
Uligundulika hospitali gani kama una changamoto hii?
Nilienda tu kupima mimi mwenyewe maabara hizi za ndogo ndogo hizi.
Wapi huko uko Temeke?
Kipindi hiko nilikuwa Mwanza.
Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Buhongwa.
Ya?
Buhongwa.
Buhongwa. Buhongwa ni pale pale mjini au ni nje ya mji kidogo?
Ni nje ya mji kidogo lakini sio karibu na mjini.
Karibu na mjini. Sababu ipi ilifanya ukapime?
Hamna sababu yoyote. Niliamua tu mimi mwenyewe. Yaani kama usiku vile nililalaga nikaota ndoto afu nikaamua kwenda kupima.
Kwa ulishawishiwa na ndoto. Ndoto gani uliota?
Niliota nimeenda kupima nikakutwa na HIV. Nikaanza kumlilia dokta alionipima. Dokta akaanza kunifokea. Nikaamka nikasema hii ndoto hamna. Nikaenda
Kwa ndoto zako zote unazoziota zinakuwa
mara nyingi.
mara nyingi. Ndoto gani nyingine uliota ikawa?
Na nimepata mimba. Nimebeba mtoto. Nilikuwa nawaza mtoto wa nini? Kumbe nilikuwa na mimba tayari.
Ukaenda kupima ukakuta ni mjamzito. Kwa huko Dar es Salaam sasa au na kwa muda mfupi unarudi zako Mwanza?
Niko Dar es Salaam sasa.
Au mia mia sasa hivi Dar es Salaam? Baba mtoto yuko Mwanza.
Yeye aliendaga nchi za nje huko.
Kutafuta maisha huko. Lakini anakutafuta.
Yaani labda kwanza toka aliendaga huko mawasiliano sijui nilikuwa nikimpigia simu zinakata. Sasa sijui alipata changamoto gani kwenye mawasiliano.
Kwa hiyo unajihudumia mwenyewe.
Najihudumia mwenyewe.
Okay. Kingine kipi unaweza ukaniambia, unataka kuniambia?
Hizo kwa dawa za asili ukitumia afu kunywa na vidonge hivi antibiotic inaleta madhara.
Kwa sababu gani unakula vidonge?
Kwanza na homa ni mafua yananikaba afu nikikoromea humu linaniwasha.
Haina shida. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa?
Sijatumia.
Anasema hizi tulizokupa sisi.
Siku 14. Siku 14 unaizungumziaje?
Si wiki 2.
Unaizungumziaje siku 14?
Sienda Jumatano ile iliyopita ile. Nikaja nikapima Jumatano alafu nikaja na Jumatano hii hapa. Nimehesabu siku 7 7.
Sawa. Kitu gani umeona ndani ya siku 14?
Sijaona kitu zaidi ya hivyo kuwa nimepata urahisi wa choo basi na kukojoa mara kwa mara basi.
Kwa hiyo kati ya vitu vilikuwa vinakusumbua umepata urahisi wa choo.
Maana mimi hata ugonjwa kwamba eti sio toka nipate sije kusumbuliwa na tatizo lolote, nilikuwa niko normal tu. Sisumbuliwi si malaria. Basi na hata nienda kupima nilikuwa sio kwamba ulikuwa umeshaniathiri sana. Ilikuwa kawaida tu.
Umekuathiri kidogo.
Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa umeshaniathiri kwamba unaweza mtu akakuona akajua una dalili.
Kwa shida yako kubwa ilikuwa ni choo, na choo umeanza kupata kwa mujibu wa kauli yako. Kwa mafanikio yame.
Kwa sababu ya kunywa maji nadhani. Maana hata hospitali kwa nikienda kunywa maji mengi, nikinywa maji kama hii wiki, wiki inayofuata unaanza tena kuzembea. Kwa hiyo naona huu mfumo na mimi niwe nauendeleza, naona unanisaidia.
Ushauri wangu mimi, kwa mujibu wa picha hichi kipimo, ungetumia dawa mara moja
Kivipi?
asubuhi tu.
Lakini zile maabara za kawaida ukienda unapima hichi hapa kidole cha kushoto. Kwa nini wewe unapima hichi cha kati?
Kwa nini ukuwauliza, jamani, mbona mnanipima hichi, kwa nini msinipime hichi? Alafu angalia kipimo chako.
Mara kwanza nilikupa huo ukaniambia